Kana ama Idi Skana. Ni kwamba kwa kweli hata hivi tunasikitika sana kwa sababu hili jambo ni la ghafla sana. Tunapenda jambo hata kama kuna jambo lolote ambalo serikali limeona linatakiwa litufungie, ni kutupa taarifa. Natakiwa tupate taarifa mapema. Naam, na hata kwa namna nyingine mnakuja eneo husika, viongozi wa eneo husika wanakuja wanaongea na wale watu wanaofanya biashara mahali pale ili kuweza kupata maoni na ushauri. Lakini sasa wao halipo jambo kama hilo, wanakuja tu kwa ghafla tu kwamba jamani, toweni, tunafunga bila taarifa yoyote. Kwa maana hiyo sisi ambao tunategemea, Watanzania ambao tunategemea kufanya biashara eneo hili huku la Black, tunaathirika kwa sababu kama jinsi alivyosema mama, inatakiwa tuuze ndo tupate riziki, lakini kwa mtindo kama hivi tunashindwa kwamba tufanyeje, na tayari tuna mitaji midogo. La sivyo tungekuwa na mitaji tunajigawa huku na huku, lakini mitaji yetu ni midogo, iko sehemu moja. Kwa hiyo tunashindwa ya kwa nini, labda tu serikali ya Zambia wa upande wa Tanzania ingetupa afadhali kidogo, ushirikiano ungekuwepo, lakini hapa inaonekana kabisa kama ushirikiano haupo, kwa sababu sisi huku kwetu kupo na biashara inaendelea, lakini huku hakuna, na bila mawasiliano yoyote wao kwamba wawasiliane kama viongozi kwa viongozi. Na pia hata mizigo yetu mingi ipo huku. Kwa namna nyingine ama moja wangetueleza angalau mtu natoa, hata kama unaenda kuchinga upande mwingine ambako biashara inaendelea, unaenda kuchinga, lakini hakuna taarifa yoyote ile. Iko sana mpaka sasa hivi hatuelewi kwamba tutaishije, kwa sababu mizigo yetu ipo upande huu, hatuelewi kwamba tutaishije. Unajua, jambo linapotokea ndio mnajifunza. Jambo linapotokea tunajifunza kwamba angalau hata kama na kamtaji kidogo ugawe huku upate kidogo na huku kidogo, lakini sasa hilo halikuwepo, tumewekeza sehemu moja. Shida ni mfumo tangu huko nyuma, ni mfumo ambao uko tangia huko nyuma kwamba mtu anatoka Tanzania anapata eneo upande wa Zambia anawekeza biashara, mfumo na utaratibu ambao upo tangia huko nyuma.
Naitwa Subira kwamba tuendelee kuuza, matokeo yake tunaambiwa tufunge. Hivi tunavyokuambia mpaka saizi mavyakula yamo humo kwenye mabanda tumefunga. Tunaomba sisi Watanzania labda wangetutengea maeneo ambayo tunaweza tukafanyia biashara tukaepukana na upande huu, manake suluba tunayoipata ni kubwa sana kwa kiwango kikubwa, mpaka saizi hatuelewi. Ndio maana tumekaa barabarani, tuko na watoto hapa, hatuelewi tunakula nini hivi leo, sababu wengine tukija kazini tukiuza ndo tunakula, manake hivi leo wenyewe tunategemea biashara tufanye tuuze tule, leo tunalala na njaa.
Kwa kweli tukio hili limetusikitisha. Kwanza kama mimi limenishtua, ukizingatia ni jana tu tumejumua mizigo ili tuweke kule, lakini tungekuwa tunalijua hilo tusingefanya hivyo. Na ukitaka kuzingatia katika vipato, hela zetu ni ndogo, unaona, na hela zetu zote ziko katika mizigo ambayo tumeshachukua tayari, unaona. Tunafika hii asubuhi tufungue kazi, tunaweza kufukuzwa, mara tokeni, basi tujiandae, basi tuweke katika hali ya usalama mizigo yetu, inashindikana. Kama serikali ambacho ninaiomba ingeweza kuliangalia katika hili, angalau watupata muda mdogo tu tuweze kuweka vitu vyetu vizuri katika hali nzuri, hata kama tunasubiria watatufungulia lini, tujue tunafanyaje. Kwa majina naitwa Joseph Skani.
Nawaomba niwaeleze yafuatayo. Mimi nawaomba sana mfate masharti ya wenzetu, msiende huko kwa sababu wanazuia. Sawa?
Ni kweli tulikuwa tunawategemea wafanyabiashara wa kutoka huku waje huku tufanye biashara, lakini sasa hatuwezi kulazimisha hali kama hiyo. Kwa hiyo tuache, tuzingatie maelekezo ya wenzetu huku wanavyotaka, sisi tukae huku tufanye shughuli zetu, sawa? Na nyinyi chapeni kazi. Jisikia vibaya, ana hali mbaya, mafua, anabanwa na kifua au maumivu yasiyoeleweka, toa taarifa kwa wataalamu wa afya, fika kwenye vituo vya afya, wataarifu, watakuhudumia. Lakini tuepuke mikusanyiko hii. Naiona hapa tayari tunataka kutengeneza mkusanyiko huu. Mkusanyiko nasema mimi uvunjike, watu mkaendelee mkafanye kazi zenu, sawa jamaa? Basi nendeni mkafanye kazi, chukueni tahadhari, barakoa vaeni. Huna barakoa hata kama alivyovaa kakaangu hapa, hicho kitambaa vaa hivyo. Kama ulikuwa na vitu huko, mimi sihusiki, wala serikali ya Tanzania haihusiki. Huko ni nchi nyingine. Kama ulikwenda kuwekeza huko, ulifuata utaratibu wa nchi ile kwenda kuwekeza kule. Sasa si hatuwezi kusema huyu ana mali yetu. Sasa sisi tutasemaje? Tuna nyinyi hapa, fanyeni kazi, sawa? Na mimi nawataka sasa hivi mkaendelee na
Imefanya vizuri na serikali yetu, mimi naweza nikasema ni serikali ambayo imejielewa kweli, ni serikali ambayo tunaishukuru sana serikali kwa kuwa imesema sisi tuendelee na kazi.
Zambia kama Zambia ni nchi huru, kwa hiyo wana mamlaka yao wao kama wao, lakini sisi kama Tanzania tunashukuru maelekezo ya viongozi wetu akiwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano, na leo amewakilishwa hapa na mkuu wa mkoa, na hivyo ameagiza Watanzania tuendelee kuchapa kazi, na kauli hiyo tumeifurahia. Japo tunachukua tahadhari ya kujikinga tuna korona kwa kunawa mikono, kwa kuvaa maski au kufunga kitambaa kama nilivyofanya. Inatuathiri maana mahusiano yalikuwepo tu, wa Zambia tunawategemea na sisi wanatutegemea, kwa hiyo athari ipo ya kiuchumi.